Naitwa Profesa Mohamed Sheikh, ni mkurugenzi wa uvuvi. Lengo letu kubwa ni kuja kuwaeleza ndugu zetu ambao tunaofanya kazi pamoja vipaumbele vya wizara. Tumemaliza budget, tunataka kuanza mwaka wa fedha. Kwa hiyo ni vizuri kwa wajue vipaumbele vyetu ni nini katika sekta ya uvuvi ili tufanye kazi pamoja na tupate tija katika sekta ya uvuvi. Tumeingia makubaliano ya kujenga kituo maalum tunaita Oceanographic Data Center ambacho itakuwa ni kanzi data kwa takwimu zote za bahari, na pia tutatumia kituo hicho katika kutumia satellite kufuatilia mambo ya uvuvi haramu katika bahari ya Hindi pamoja na maziwa. Kwa hiyo ni kituo muhimu sana na ni kituo cha aina yake kwa Afrika ambayo Tanzania wamebahatika kwa kufanya kazi na serikali ya Korea, na kina takriban dola milioni 4 ambayo ni bilioni 100 zitatumika katika kujenga kituo hicho, na ni mradi wa miaka 5.
Kubwa inategemea bahari, inategemea pia maziwa. Kwa hiyo ni jamii zile, kwanza ni kuwahusia zile jamii ambazo ziko karibu na maeneo ya bahari kutunza mazingira yetu, sio kwa ajili yetu tu, lakini pia na kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo tuyatunze yale mazingira, tutumie nyanja na zile taaluma na ujuzi ambao tunafundishwa kuweza kutumia bahari katika usahihi badala ya kutumia zile njia ambazo ni haramu na hazitakikani. Kwa hiyo na pia kutunza vile vitendea kazi ambavyo hawa wadau wanakuwa wanatoa, ndo kama vile serikali ya Japani pamoja na UNDP na kwa ushirika na Tanzania zilitoa hiyo boti ya kwanza, na kuna boti nyingine tena itakuja. Kwa hiyo tunawahusia kwamba waweze kutunza na vitendea kazi vingine, sio ambavyo inatoa tu UNDP, lakini kwa ujumla wadau wote ambao wana mapenzi mema na taifa letu tuweze kuvitumia vizuri ili kuwa encourage zaidi wadau wengine wengi zaidi kuweza kuwekeza na kutoa kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Kwa upande sisi kama Umoja Fisheries Association tunasaidiana na serikali katika kulinda mazingira yote. Kwa mfano mwaka huu unaishia 2024 25, tumeweza kufanya uchambuzi wa sheria, kanuni na taratibu zote zinazohusu ulindaji na ulinzi wa vyanzo vya maji. Ikumbuke kwamba serikali imetumia fedha nyingi katika kuwekeza kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere na megawati 2015 zinatarajiwa kuzalishwa pale na zimeanza asilimia 98. Mradi huu umefikia, ni mafanikio makubwa. Kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwezesha mradi huu. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba tunachambua sheria, kanuni na taratibu za sekta zote ili tuweze kupata guideline au mwongozo wa kuweza kulinda vyanzo hivi vya maji. Vyanzo hivi ni pamoja na ubora wa maji ambayo unaingia katika vyanzo vyetu, amini katika maji yetu ambayo tunafanya uvuvi, ikiwa ni pamoja na bahari na maziwa makubwa, ikiwa Tanganyika, Victoria pamoja na Nyasa.
Kama Action for Ocean ni shirika ambalo si la kiserikali ambalo limesajiliwa hapa Tanzania na limeanzishwa na vijana tu ambao walitoka shule, walitoka chuo pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2017. Leo hii niko hapa kushiriki ama kuwakilisha shirika la Action for Ocean katika huu mkutano ambao umeleta pamoja mashirika ambayo sio ya kiserikali yanayofanya kazi katika nyanja za uvuvi. Na mkutano huu ni muhimu sana kwa sababu kwa mfano sisi Action for Ocean tunajihusisha na uhifadhi wa bahari na rasilimali za bahari na pwani, na tunafanya shughuli zetu kwa kushirikiana kwa ukaribu sana na wanajamii wa pwani. Shughuli hizi haziwezi kufanikiwa bila kuwepo na misingi imara, lakini vile vile kuwepo na support kutoka kwenye serikali yenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo mikutano hii ni muhimu na tunaona umuhimu wake kwa sababu katika mikutano hii tunapata kutambua vipaumbele vya serikali, lakini vile vile kujua ni jinsi gani tunaweza kudesign program zetu ziendane na mipango ya serikali ili kutatua zile changamoto ambazo zipo. Na katika upande wa bahari ama rasilimali za bahari, changamoto ambazo tunahakikisha kuzitatua ama tunafanya kazi kuzitatua ni pamoja na uvuvi haramu, ukosekanaji wa elimu ama kutokuwepo na elimu ya kutosha juu ya uhifadhi wa rasilimali za bahari, lakini vile vile Maisha ya wanajamii wa pwani kuwa duni kwa sababu ya shughuli za uvuvi ambazo wanazitegemea kila siku na rasilimali zenyewe kupungua kwa sababu ya shughuli ambazo sio nzuri.